Guys, najua mnapitia hard time saizi. Kuna watu saizi juu ni festive season wameanza kutafuta zile books za cookbooks na recipes kule kwenye mtandao. Kwanza kuna kitabu ile ya Madhi yenye anakuanga ameweka, kuna mtu ameanza anawipe ile vumbi juu ni festive season. Tumezoea mbuzi choma, yani tumezoea kachoma katika ile time ya festive season, lakini this time around guys, watu wa Upishi Bora, nataka to try something new. Usiondoke, tunaenda kwenye kitchen and I'm gonna show you something new. Nango,
Aber.
karibu sana kwenye Upishi Bora.
Asante sana, karibu.
Hello guys, karibuni sana kwenye kipindi cha Upishi Bora. Jina langu ni Maureen Wanjiru na leo hii tumetembea katika Roasters na hapa tunasema ya kwamba si bora upishi ni upishi bora. In East Africa it's only Upishi Bora. As you can see, niko na big manenos hapa. Nilikuwa nimewaambia kwamba I'm going to bring to you like another menu on ama recipe into your homes. And leo tuko na fish, you can see fish, and I'm gonna first introduce my chef guys. If it's your first time to be here, karibuni sana kwenye Upishi Bora. Tunawapenda nyinyi wote. Karibu sana Chef Maureen.
Yes, thank you so much. My name is Maureen Obiero. I'm one of the directors of Big Fish. Big Fish started in the year 2018, but before then, I was doing it as my side hustle, where I was doing it in the evening at the Barabara. Then later, I decided to resign my work. I'm a teacher by profession, and then I decided to resign so that I can come and do fish fully. We opened this place in the year 2018. That was our first branch, where I was joined by my brother Bradox, or Sumo, as so many of you know him, and then my sister Cynthia. And together we are doing fish.
So hauko unaona like sasa mimi naacha teaching, naenda kuanza kupika fish. Like haukuona ikiwa kitu like hey, manzee, hii ni a big decision to make.
Yeah, just like I've said before, I was doing it as my side hustle. So nilikuwa naenda job nafundisha, then over the weekends or in the evening, I was joining my girls in the barabara where we were doing deep frying. So when I was resigning, okay, definitely it was like, will it really pick? I had that fear. But later I decided that I was doing the right thing, and then I just resign. When I resigned, it had some challenges.
Yeah.
Nili resign, and then mali nilikuwa nauza. Guys wakakuja, remember ile time walikuwa wanabomoa mavibanda.
Yes.
Vibanda ikakuja wakabomoa hiyo kibanda yangu. And then I was like, did I make the wrong decision?
True.
But I said no, I didn't make the wrong decision. I'm going to open a hotel now. Now I won't be on the barabara anymore. I'm going to open a hotel, a restaurant that is. And I came and opened the Big Fish. I chose the name Big Fish because my initial intention was I wanted to put, there is this fish Nile perch, the big one, hii kubwa yenye inakatwanga kwa kilo. So I wanted to do the filleting.
Yeah.
That's why I came up with the name Big Fish, so that nikikatakata hiyo samaki kubwa. Yeah.
Sasa inaitwa Big Fish.
That's why inaitwa Big Fish, yeah.
Na nimeona mko na slogan yenu hapo. Fresh, fresh what?
True Taste, we have our slogan is here.
True Taste, Ever Fresh.
True Taste, Ever Fresh, yeah. From the Big Fish.
Wow.
Yes, yes.
Guys, we should come here. Wako Roasters, wako Westlands, right?
Yeah. Yeah.
You should try this. Tumesema hii festive season tumezoea choma, but we wanna try something new. Leo tunakula fish. Umesema tupeleke kule huko Kisumu da.
Niwapeleka huko Kisumu. Mkulie huko. Mimi nitoe from Kisumu nilete huko and then tukulie Nairobi. Yes.
So I can see ni kitu iko kwa blood, yani kwa familia, like wewe unapenda kupika, your mom loves cooking.
Yeah, mom loves cooking. In fact, when I was starting this thing, it is my mother who told me, Maureen, you can also do fish.
Wow.
She's the one who advised me to start this business. Then I gave it a try and now it is really working for us.
But it's good to have mzazi mwenye anakusupport. Anakusupport kabisa. So how do we start here?
Samaki ikifika, we have to check on the freshness. We check on them one by one. Unaangalia kama samaki ni fresh, you check on the gills. If the gills are red, like this one, it means that fish is very fresh. And then you check on the body. The moment you press on the fish like this, if it is a fresh fish, you will not see the hole. But if the fish is not fresh, but the moment you press like this, there will be a big hole ikiingia ndani, meaning nyama si fresh.
And then again you also check on the stomach. You have to check here ndio ujue kama samaki ni fresh ama sio fresh. And then tukishaangalia hiyo tunaanza kuosha. You wash the fish with water.
Wow, leo tumelearn kitu new by the way. Yes. So samaki inataka maji mob.
Yeah, lazima ukuwe na maji mingi ndio samaki ing'are. Yes, please.
Oh, yeah.
Huwezi osha mara moja. You have to wash and you keep washing. Maji ikikuwa chafu unamwaga.
Yes. Najua wasi mnashindwa leo ni Maureen, Maureen. Leo ni M squared, guys. We are M squared in the kitchen. Yes.
So I got another water.
Yes.
Kishaosha kwa the first water. And you have to ensure samaki imeng'ara sana. Unapanua mdomo, unaingiza hivyo.
Okay.
Lazima fish ing'are. Yeah. You have to wash it well, well, well.
Hey, guys, umesikia hadi unapanua yote. Okay.
Yeah, unapanua yote. Both mdomo na tumbo. Yes.
Okay. So umesikia ile kitu watu wanasemanga ati ukikula kichwa ya samaki, sijui you're going to be rice, sijui what.
Ya samaki. Yeah, it is true. Guys, it is very true. Ukikula hii kichwa ya samaki, unakuwa mrefu zaidi. That's why.
So I have to eat the whole of kiria hii ya yote.
Hapa hakuna kitu ya kutupa. Unakula mpaka hii mdomo. You have to eat everything. Hakuna kitu ya kutupa hapa.
Okay.
So after rinsing, tunaweka mahali imwage maji.
Okay.
You drip the water, you put them here so that they can drain the water. Juu ukiweka kwa mafuta ikiwa na hiyo maji inachafua mafuta.
Yes.
Yeah, so lazima udrainishe maji. So you wash.
So I can see kwenye huwa sisi bado huwa tunakosea wakati tuna make fish. Kuna pengine kuna mwenye ataosha once, kuna mwenye hata gojea maji.
Ah, samaki lazima uoshe na urinse. Alafu wekelea hapo idrain hiyo maji. Ikisha drain hiyo maji, unachukua kisu yako and the salt.
Yes. Yes.
Unaziweka hapo ready, tunatoa hii.
Yes. So tuko na samaki yetu hapa.
Yeah. Now you have your fish, imesha drain maji. You take the fish and then you do the slicing.
Yes.
Huwa tuna slice ndio ukiweka kwa mafuta iive vizuri.
Okay.
So you slice the fish. Ukideep fry when it is whole, haitatoka, haitaiva ndani.
Yes.
That's why you usually do hivi.
Okay. So and before that watu mkumbuke ya kwamba sisi yetu tulikuwa tumetoa scales, guys. So usiende ukupika ikiwa na scales, right?
Yeah, lazima utoe scales. Lazima utoe scales.
Yes.
Yeah. So ukishafanya hivyo, unachukua chumvi.
So what else? Yes. Salt tu ile ya kawaida yenye umezoea home.
Yeah, the usual salt. Yeah, hii tu ya kawaida ya ushago na ya Nairobi. Then you do this, you put some salt.
Hata ni same.
Yeah.
Kidogo tu, si ndio?
Yeah, unaweka kidogo tu, weki chumvi mingi.
Okay.
Unaweka chumvi kidogo tu. Ukiweka mingi itakuwa too much. Na vile siku hizi watu hawapendi salt. No, you can't do a lot of it. Unaweka tu kidogo. Yeah.
But the guys, we should come here, Roasters ama Westlands. Hapa ni Big Fish, the Big Fish Bananas. And by the way, wako na affordable prices, right?
Yes. Prices, yeah.
Yes, kuna ile dogo, kuna ile iko medium, iko large.
Medium, na large and even largest.
Yeah.
And if you go to Westlands utapatana na family ile kubwa sasa.
Hey. Yes.
Yes, eaten by watu wengi.
So why do you choose kupikia watu tilapia?
Unaona watu wengi huwa wana prefer tilapia because number one, tilapia is haikuangi na hiyo ka smell. Sianga watu wanasemanga Nile perch iko na smell na hizo zingine. So watu wengi wanapendanga tilapia.
Yes.
That's why we decided to go for tilapia. And then again tilapia pia inapatikana. It is readily available. And then it is easy to prepare. Nile perch mjua ni kisamaki kikubwa, ukipata like the big one, kitambo ikatekate and then you, so these ones are readily available.
Yes.
Unaweza zipata kwa urahisi. And then preparation ya tilapia pia is easier.
Yes. Yeah, you can see that it's very easy.
Yeah, so that's why we prefer tilapia. Yes. So tukishamaliza kufanya hiyo slicing, tunaenda kwa jikoni. So Maureen, chukua apron yako, tuende kwa jikoni tukachome samaki.
As you know all guys, huwa sisahau my apron kutoka hapa pale Eloi Children's Home. Unaona namba yake ya Susan hapo. Huwa wanatengeneza vitu smart kama hizi, hata vitu za home. Make sure that you holla at her. Yes, it's time to deep fry.
Okay.
Yeah.
Tukutane jikoni. Kuja hapo unakisha moto. Unakisha moto yako, unakisha moto yako.
Yeah.
Aha, unachukua pan, unawekelea juu ya moto. You get ready. Kisha unachukua mafuta yako, unamwagililia kwa pan.
Get ready. Yes.
You unamwaga, unamwaga, unamwaga hadi ikuwe mafuta mingi ndio samaki ya ndio ikuwe mob kabisa.
Ikuwe mob kabisa.
There unawekelea hapo and then you wait for the oil to heat. Ikuwe moto.
Ikuwe moto kabisa.
Tukiwekelea samaki iive haraka haraka.
Okay.
So tungoje kidogo samaki iive.
So how long does it take hiyo process yote ya kutengeneza samaki nini ndio ikuwe ready?
Ya ku deep fry the whole thing from kuosha mpaka kuiserve.
Yeah.
Maybe I can give it like 40 minutes.
40 minutes.
Yes.
Itakuwa ready.
Itakuwa ready. Ukuwa umeiosha, umetoa scales, umeosha, ume deep fry, then you make your stew.
Yeah.
Kama ni dry unaserve ikiwa dry, kama ni coconut, our favorite, and then kama ni wet. 40 minutes I think is enough.
So and leo tuwakumbushe tunatengeneza coconut. Coconut.
Yeah, you'll do coconut fish.
Wow. Okay.
You'll do coconut fish. Yeah.
So for coconut fish, what do you need?
For coconut fish, we need coconut itself first.
Yes.
We need the fresh oil. We need onions. We need tomato only. As we don't do spices, we don't put spices on our fish. So we only give the natural thing, that is onions.
Niliwaambia hapa ndipo destination.
And we don't do hatuweki ma spices. No, nyanya tu na kitunguu na the coconut itself.
Yeah.
Very simple but mwah, tamu sana.
Tamu. Okay. So how do you know that ni mafuta yako? Nilikuwa nataka kusema maji. Mafuta yako like iko ready. Una
Ukiwekelea mafuta kwa pan, utasikia that ka sound. That one it means bado. Mafuta ikihit itanyamaza, kutakuwa na hiyo nini. So itanyamaza tu, then you deep fry.
And hapa ndipo huwa nawaambia kama uko na mtoto mdogo, sasa mdogo si kama mimi, mdogo, like make sure like akuji kwa kitchen, you know guys, like hii mafuta ni mob.
Yeah. Ikihit inaweza kukuchoma mbaya. Yeah, so you avoid kukuwa na kwa hii environment, especially mtoto asichomeke. Yeah.
So ulituambia it was ni passion ilituma like uanze kupika fish.
Yeah, nationally I love cooking. Mi napenda kupika from my childhood. Ya sisi kwetu, sisi we are girls.
Girls only.
Wasichana wengi. So mamangu was like, everybody has to know how to cook. So tulikuwa tunapika, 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 especially fish. Yenye tumegrow nayo. Hata venye tumekuwa wakubwa, tukasema I have to do fish because this is something that I know best. As I'm speaking, hata kama niko jikoni sifanyi 100%, but I have to be there to ensure that the fish is nicely done. It is to our taste, vile tu mlikuwa mnaona the true taste, lazima ikuwe hapo.
Yeah.
So I have to ensure the fish is fresh, the fish is made nicely, then the fish is served well to the client.
So unaona ulianzia pale chini ukakuja hivyo ukakuwa like sasa uko manager and you have employed people.
Yeah. I have employed, we are
After kutake hiyo risk yote ya yeah.
ya kuresign ndio niingie kwa samaki. Yeah. So saizi tumeemploy watu, we have I think like 40 employees from both branches.
Oh.
Yeah, I think we have employed like 40 people.
So like Westlands huwa mnapika, what's different from hii ya huku like roaster?
No, it is not different. We do what we do here is what we do on the other side. The only difference is now the sizes. Like in Westlands, you have the family fish, which you don't have in Roasters.
Yes.
Then again in Roasters we have the largest, which we don't have in our menu in Westlands. But the cooking and everything is just the same. There's no difference. Yeah, and then just happy to tell you that we are just specialized on fish only. We don't do, yeah, no, we don't do any other foods.
Fish oil.
We only do fish.
Na by the way wanafanya delivery, si ndio?
And we do delivery, by the way.
Yes.
Yeah. You can get us in Jumia, you can get us in Little Cab, or you can give us a call so we send you our rider. So we do deliveries everywhere in Nairobi. Yes.
So naona kama mafuta yetu iko ready.
Ama?
It is almost, let's give it a minute or two.
Okay.
Yeah, you can see here that noise. So let's give it a minute or two. So guys, mafuta naona kama iko sawa sasa. Tuchukue samaki yetu tudumbukize kwa mafuta.
Okay.
Samaki iko sawa. Alright. And then you give it time. Ushiki samaki venye umewekelea. Shikilia saa hii kwanza itaharibika. So you give it time to heat first. Alafu ndio utaturn baadaye kishaiva iva. So guys, the fish is cooking.
So,
Wow.
wow, inakaa poa sana.
Fish ikiwa hivi, hata it is ready for eating bado.
Oh,
Yeah. Ikiwa hivi, you can still do it with some kachumbari and ugali and some good greens.
Okay.
Yes.
So hii business yenu inakuwa na challenge?
Number one, there's competition in the market. Number two, I can talk of pricing. It's not a challenge.
Yeah.
Like for us, we already have the menu.
Yes.
Unaenda kwa market, unapata kama maybe bei ya biashara, bei ya samaki imeongezwa. Like sasa hizi venye unajua, yeah, the menu is ready.
Imeongezeka na hapo uko na menu yako ushatengeneza.
Na uweze, you can't keep telling clients ati oh, tutaongeza kidogo, oh, tutafanya aje, because menu should remain the menu at least for the whole year. Unaona?
Yes.
So saa hizo umeenda kwa market, unapata kama samaki imeongezwa bei. Utafanya nini?
Yeah.
Itabidi umeuza tu na whatever you have in your menu ukifinyika. Sisi we work with ranges. Like our medium size ranges from 400 grams to 500 grams. Unaona? Ama to 4.9.
Yes.
That is medium size. So unapata customer anakuja, unampatia a medium size ya 400 grams. Kesho anakuja, unampatia same medium size ya 4.9 grams.
Yes.
Customer kwa zile za, na hii ni medium kweli, leo ni kadogo, because of the ranges. Unaona? Atakwambia, oh, jana mlinipatia medium kubwa, leo mlinipatia medium ndogo. Hataelewa that it is working within that range.
Yeah. So na I understand ni gege ama ni gege?
Yes, thank you. Hii ni ngege, right from home.
Ngege.
Yes, this is tilapia, yeah.
Ngege. And guys, nimeambiwa ni gege. So we'll be right gege.
Ngege. Yes.
Ngege. Okay, we'll be right back after this short break ndio tukule ngege.
Kule ngege.
Usiondoke kwenye mitambo. Welcome back mtazamaji wa runinga ya Mwangaza, ambapo tunasema hapa ni tumaini lako, na ambapo tunasema si bora upishi ni upishi bora. In East Africa it's only upishi bora, na katika YouTube channel yetu you make sure that umesubscribe, ndio kama umepitwa na any episode ya upishi bora utaenda pale ujiangalilie. And today guys, tumeenda Kisumu Dala and we are cooking ngege but coconut fish. Welcome back and boom.
So the fish is ready. It's time to eat.
It's time to eat.
Yes, tunapakula tunaenda kukula.
Yes.
Haya, shika sahani.
By the way, hawakujua na kuanga na ka nini kafobia kamoto, but I love kitchen. So guys.
Hautachomeka, I assure you. So guys, the coconut fish is ready. So tunapakua tukakule.
Yes.
Wow, goodness, samaki kameiva kuchikilika.
Inakaa poa sana.
Na unashikilia vizuri ndio usipasue pasue. As in you have to ensure the tail is fixed.
Yes.
Si ati umeacha tail hapo kwa pan.
Yes.
Oh, wow, the fish is ready. Acha nipike kasupu.
So hii coconut umechanganya nini na nini?
Very nice. Just as I said, we don't do spices, ni nyanya tu na kitunguu and the coconut itself.
Yes.
Yeah.
Wow.
Ready, ready, ready.
Guys, lazima nikule vichwa tano ndio nikuwe bright, si ndio?
Yeah.
Okay, so it's time to kuvamia the thing.
To eat.
Okay.
Tukutane kwa meza.
All right. Whoa, I can't wait to eat. Tara, taran, taran, taran. It's time to eat, guys. Woo.
See, our food is ready.
Yes, the fish is ready. So it is time to eat. So kwa samaki, unaona hizo layers vile zimekatwa?
Yes.
Unaanza tu kuchuna layer pole pole tu. Unaanza na layer unakula, so kula yako. Nikikulanga yako. So this is a dry one and this is a coconut one. Dry one you can serve with kachumbari. Kachumbari is right here and with ugali.
Okay.
Sawa, enjoy your food.
And the reason we did this, guys, is because tunataka tu like tubadilishe watu wameanza, yani wamezoea kukula choma time ya festive seasons. Yeah, so tulikuwa tunataka like tubadilishe that thing. You can see the name.
Oh, so wajue samaki pia inazaliwa during this time. So ukisha kula kula, bones zimebaki tu pale. Ukimalizana na page 1, unafungua page 2. Tena unakula tu kama kawaida. Bones zikibaki tu pale pale. Nini ukuli bones? Hii samaki ukiangalia haina mfupa.
Yeah.
So what do you do? Hivyo tu tukiendeleanga.
So guys, it's good like kuwa like unakula mki have fun, like yani mnacheka, as a family, si ndio?
Yeah, true.
Yeah, like we are doing right here. Make sure that umekam hapa Roasters ama kule Westlands.
The big fish.
Big Fish, by the way, and make sure that umekuja, umekula hii fish. This one is coconut, this one is Yes, na tunakula na ugali.
This one is a dry one. And you also have a wet one. Na ugali corn. This one is corn.
Oh, you call it corn.
Yeah, call it corn. So na tu, kuna tukulangi hivi.
Okay.
Una chuna and then you do this. And then for the wet one, you put a whole chota the soup.
Yes.
That's how we eat, yeah.
Okay, guys.
Yeah. Ooh. Like that. Then unakula unakuja mpaka kwa kichwa. We call it the engine. Hii ukiona hivi it is the sweetest. Ukishabomoa huku, unatoa hii. Unatoa hii kitu ya hapa katikati. Hizi ni Nakula hiyo yote. Yeah.
So you eat the whole yeah, like sasa hapa utabakisha bila utabakisha plate.
You eat the whole thing. Hapa nikimaliza kula, hakuna kitu kwa sahani. Balance after itakuwa iko hivyo. Yeah.
Wow. So uambie like mnafanya deliveries and all that.
Yeah, so guys, we are open throughout the season and we also do deliveries at your doorsteps. You can just holler us on our numbers. Our number is 0720 510 856 or 07 15 14 83 88 or 07064 52 942. Just give us a call and then we'll drop the fish at your doorstep. Every day, anytime, even on Sundays. Yes.
So guys, make sure that umeenda pale umesubscribe to our YouTube channel Mwangaza TV Kenya ama Facebook followers hapo by the way, and make sure that umesubscribe, subscribe, subscribe ndio usipitwe na any episode ya Upishi Bora. My name is Maureen Wanjiru and nilikuwa na chef wangu Maureen.
Maureen Obiero.
Okay. And by the way guys, nimejifunza ngege, right? Na nimejifunza erokamano na pia hii yenye tunaenda kusema oriti and then yeah.
Yeah. Oriti. Ayaye, itera dhiane Kisumu.
Okay.
Ayaye, itera dhiane Kisumu. Kisumu ber ahinya. Itera dhiane Kisumu. Kisumu ber ahinya. Itera dhi achame ngege. Ngege mit aduwa.
From Big Fish,
From Upishi Bora, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.